Karibu wahamiaji 100 waliokuwa wamekwama baharini kwenye meli ya kutoa msaada ya Open Arms pwani ya Lampedusa hatimaye wameshuka kutoka kwenye meli hiyo katika kisiwa cha Italia Jumanne usiku. Hatua hiyo inamaliza mgogoro wa muda mrefu kati ya shirika la kutoa msaada la Uhispania linaloendesha meli hiyo na serikali ya Rome. Meli hiyo ilitia nanga kwenye kisiwa cha Lampedusa baada ya waendesha mashtaka wa Italia kuamuru kwamba meli hiyo yenye wahamiaji ikamatwe. Wahamiaji walikuwa wenye furaha kubwa baada ya kushuka kutoka kwenye meli ya Open Arms. Meli ya Open Arms iliokoa wahamiaji kutoka pwani ya Libya, lakini ilikuwa vigumu kwake kutia nanga kufuatia marufuku ya serikali ya Italia kuruhusu meli za uokoaji kuingia nchini humo, huku maafisa wa Italia wakifanya msako dhidi ya wahamiaji wapya. Shirika la kutoa msaada la Open Arms linasema baadhi ya wahamiaji kwenye meli hiyo walikuwa na msongo mkubwa wa mawazo na baadhi walikuwa wanatafakari kujiua na wengine kuruka majini wakijaribu kuogelea. Waziri wa mambo ya ndani wa Italia Matteo Salvini hata hivyo amesema maafisa wa uokoaji walikuwa wanaongeza chumvi na kwamba hali kwenye meli hiyo haikuwa mbaya. Haya yanajiri wakati joto la kisiasa nchini Italia likiongezeka, Salvini akijaribu kulazimisha uchaguzi wa mapema. Waziri Mkuu Giuseppe Conte amejiuzulu akimshutumu Salvini kwa kutaka kuvunja serikali ya muungano kwa faida za kibinafsi kisiasa.